Ah, ya, sina kazi.
Yeah, sina kazi. Sawa sawa. Sina kazi. Vipi kuhusu I am not working? I am not working.
Ah. Si,
I'm not working. Oh, I don't work. Ndio.
I am not si usi aya sifanyi
Soma hapa, sifanyi.
kazi.
Yeah, sifanyi kazi. Vizuri sana, sifanyi kazi.
Asante.
Sawa. Alafu kaka Kori, ulisema unge kutembea Tanzania, Kenya. In the future tunasema siku zijazo. Sema siku zijazo.
Siku zijazo.
Siku zijazo. Nitaandika hapa siku zijazo.
Oh, okay.
Yeah, ndiyo, zijazo.
Siku zijazo.
Yeah, karibu sana, karibu sana. Vizuri sana.
Ya, mwalimu, umesemaje? Zijabo?
Zijazo. Andika hapa siku zijazo.
Siku zijazo.
Subiri. Yeah, siku zijazo. Hivi.
Oh, asante.
Siku zijazo. Yeah. Oh, unaweza kusema huko
Oh, asante sana.
mbeleni also means in the future. Huko mbeleni.
Huko mbeleni, mbeleni.
Yeah, huko mbeleni au siku zijazo.
Oh, asante sana. Huko mbeleni. Asante.
Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Sawa basi tutapata kaka dada Sonia, karibuni tafadhali.
Jambo Sonia.
Robert, hujambo.
Jambo. Unafanya kazi gani? Ninafanya mandizi pia.
Ah, nzuri sana. Unapenda kazi yako? Kwa nini?
Oh, unapenda kazi yako?
Do you like your work? And why? You don't know why you like it.
No, it's, ninapenda kazi yangu.
Hmm?
Kwa nini? Kwa nini means?
Why do you like it?
Kwa nini? Why?
It's too difficult. I cannot translate. I cannot say.
Yeah, okay. Unaweza kujibu kwa Kiingereza.
No worry.
You can try English.
Hakuna matata.
I'll help you.
Kwa nini?
Yeah, you can try in English, then I'll try to translate for you. Kwa nini means why.
It's yeah, I know.
Kwa nini unapenda kazi?
It's of interest to do some design works and to stay abroad, to stay in other countries.
Sawa sawa, I'll try. Ni inapendeza kufanya kazi hiyo, this work. Na pia unakaa nje ya nchi, unakaa nje ya nchi, abroad, nje ya nchi.
Can you write it in the chat?
Sawa sawa, inapendeza kazi hii kufanya, inapendeza kufanya kazi hii vile vile as well, unakaa nje ya nchi, nje ya nchi, okay.
Asante.
Karibu. Tuendelee.
You must ask me.
Ja, na wewe?
Ndiyo. Yeah.
Unapenda kazi yako?
Ndiyo, ninapenda kazi yangu
Kwa nini?
kwa sababu watu kujenga nyumba na wanapenda mimi furahi, ni furahi. So means I like my work because I help people to build up a house and when they like
Sema kwa Kiswahili tafadhali. Kiswahili, Kiswahili.
yeah, but I try to explain to Bert maybe.
Sawa. Sema kwa Kiswahili tena alafu utaeleza.
Or did you get me, Bert?
Yeah.
Okay. Then unafanya kazi nyumbani au ofisini?
Ninafanya kazi nyumbani.
Nzuri.
Yeah.
Sawa, endelea.
Nina, I'm happy on that. Ninafanya furahi. Ninafanya kazi. Okay, leave it.
So unafanya kazi ofisini? Sawa? Au unafanya kazi nyumbani?
Ninafanya kazi nyumbani.
Ah, nzuri.
Na wewe unafanya kazi nyumbani au ofisini?
Ninafanya kazi ofisini na nje kwenye vyumba vya ujenzi. So I must go out on the building sites. I don't know how to say correct.
Yeah.
Na nje, out. Je, unaenda kazini kila siku?
Ndio. Ninaenda kazini nyumbani kila siku. Na wewe, je, unaenda kazini kila siku?
Hapana, siendi. Ndio, ninaendesha kazini kila siku. Ninaendesha gari. Rafiki yako anaitwa nani?
Rafiki yangu anaitwa Marion.
Nzuri.
Na wewe rafiki yako anaitwa nani?
Marafiki zangu hapa majina Roger na Bert.
Asante, asante sana.
Karibu. Yeye anafanya kazi gani?
No answer.
Is she working?
Yeah, I understand. It's,
Yeah.
Ndio, anafanya kazi.
Aha.
Na wewe, yeye anafanya kazi gani?
Ndiyo, wanafanya kazi. Roger ni mwalimu na Bernd ni mhandisi.
Okay, asante, asante sana.
Karibu.
Kwa
Ilikuwa nzuri kuzungumza na wewe. Usiku mwema.
Vizuri sana, vizuri sana. Hongera, hongera vizuri sana. Yeah, vizuri. Hongera sana, hongera sana. Rafiki yako anafanya kazi gani? Unaweza kusema yeye ni mwalimu, yeye ni mhandisi, yeye ni nesi. Sawa sawa. Halafu nambari ya nne, unafanyia kazi nyumbani au ofisini? We have a different tuna yani, neno kufanya, to do work au kufanya kazi is to work, but this is kufanyia kazi. You see, kufanya and kufanyia.
Kufanya.
Normally for here, kufanyia kazi is to work from. Like when you say ninafanyia kazi nyumbani, I work from home. But ninafanya kazi nyumbani, it can mean I'm working, like you're doing the work at the home. Ninafanya kazi nyumbani. But I'm working from home, you say ninafanyia kazi nyumbani.
Ninafanyia kazi nyumbani.
Yeah, ninafanya. They somehow sound the same. This one has an I. Sawa sawa. Vizuri sana, vizuri sana. Basi tutapata ongea Dada Tasha na Kaka Roger. Dada Tasha alisema hawezi kuongea.
Habari Tasha,
Habari.
unafanya kazi gani?
Let me ask you because I don't know, I was not very attentive.
Ah, no. Asante, asante. Sure.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mwalimu. Na wewe?
Mimi ni mwanafunzi.
Sawa.
Unapenda kazi yako? Kwa nini? Unapenda kazi yako?
Ninapenda kazi yangu
Kwa nini?
kwa sababu ninakutana na wanafunzi. Na wewe?
Ndiyo, mimi pia.
Unapenda kazi yako?
Ndiyo. Unafanya kazi ya nyumbani au ya ofisini?
Ninafanyia kazi shule na ofisini. Na wewe? Unafanya kazi nyumbani au ofisini?
Ofisini.
Je, unaenda kazini kila siku? Kila siku.
Mimi ninaenda kazini Jumatatu kwa Ijumaa. Na wewe? Unaenda kazini kila siku?
Jumanne. Rafiki yako ataitwa nani?
Yeye jina lake ni Ian.
Yeye anafanya kazi gani?
Anafanya kazi dereva.
Okay.
Na wewe rafiki yako anaitwa nani?
Rafiki yangu anaitwa Joy. Yeye ni mwalimu.
Nimefuraha kukutana na wewe.
Mimi pia.
Tutaonana baadaye.
Tutaonana baadaye.
Vizuri sana. Hongera sana kaka Roger na dada Tasha. Mmejibu sana. Hongera, hongera, hongera. Sawa sawa. Hongera, vizuri sana.
Asante.
Sawa sawa, vizuri. Tutaendelea. Tutaendelea hapa.
I have a question.
Yes.
You can hear me?
Yes. Yeah, ndio.
On top of this page, on the left side there is written nurse means muuguzi. I am a nurse is written mimi ni nesi. What is the difference?
Yeah. Okay. These words are synonyms, so we can put here stroke nesi. Yeah, nesi.
Okay.
They are synonyms. Yeah, asante sana kwa kaka Barthol. Muuguzi na nesi. Okay. Nambari ya okay, familia. Dada Teresa, soma majina ya familia upande wa kushoto.
Mama, baba, kaka, dada, babu na bibi, binamu, familia, ndugu, pamoja, kutembelea. Wangapi?
Wangapi? Sawa sawa, wangapi? Wangapi? Naweza kuuliza una kaka wangapi? Una ndugu wangapi? Dada wangapi? Sawa sawa, basi tutaanza tena hapa. Ni tutaanza dada Teresa na dada Sonia. Tutaanza hapa.
Aha. Ujambo dada Sonia.
Sijambo Teresa, hujambo?
Sijambo, asante. Kuna nani katika familia yako?
Katika familia yangu ni baba yangu, mama yangu, shangazi na wajomba zangu. Na wewe kuna nani katika familia yako?
Kuna katika familia 11, 10. Wangapi?
11. 11.
10. Na mimi 11.
10.
Ndio.
Wow.
Yeah.
Yeah.
Nzuri.
Aha. Yeah. Una ndugu wangapi?
Hapana, sina ndugu. Una ndugu wangapi?
Pole. Mimi 10, 10, 10.
10.
10. Yeah. Kwa sababu wewe huna ndugu. Nina je, wewe unatembelea familia yako?
Ah,
Sita. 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 Kwa sababu no kaka no dada.
ah,
Ndio.
nzuri.
Je, wewe
Ah, ndiyo, mimi hutembelea familia yangu kila wiki.
Ah, nzuri.
Mm, asante.
Je, wewe una watoto?
Hapana, sina watoto.
Ah, oh, asante. Mhm. Eh, nini pamoja na familia yako?
Ninapenda kupika, kuzungumza na ununuzi na mama, kunywa kahawa.
Mm.
Unapenda kufanya nini pamoja na familia yako?
Ah, ninapenda kufanya kupika na kucheza volleyball, mpira na kuzungumza na kuomba.
Mm, nzuri sana. Nzuri.
Kuimba.
Kuimba. Oh, vizuri.
Yeah. Tunapenda kuimba pamoja.
Ah, mhm. Nzuri.
Okay, asante sana. Kwaheri.
Karibu, asante sana. Nitakuona hivi karibuni. Sio Teresa.
Asante sana. Karibu Kenya.
Asante sana. Karibu Tanzania na Austria.
Ah, oh.
Hongera sana, hongera sana, hongera sana dada Sonia na dada Teresa, vizuri sana mmejaribu. Sawa sawa. Dada Sonia, wewe unatembelea familia yako?
Pole.
Wewe unatembelea familia yako?
Unatembelea
Yeah. Je, wewe unatembelea familia yako? Kutembelea
ndio nyumbani.
nyumbani.
Yeah.
Ndugu yako anaishi wapi?
I can hear good. I think my speaker is not good. Una
Ndugu yako, je, wewe unatembelea ndugu yako? Ndugu zako, ndugu
I always hear some talking, so I don't hear you properly. Unaendelea, una
unatembelea unatembelea
unatembelea ya
ndugu yako.
Ndugu.
Yako.
Hapana, sina ndugu.
Dada, una dada? Ndugu ni siblings.
Ya, hapana, sina dada na kaka.
Ah, unaweza kusema sina kaka wala dada.
Kaka wala dada.
Yeah, ndiyo, sina kaka wala dada. Aha.
Single child.
Ah, yeah. So mimi ni mtoto wa pekee. Mtoto wa pekee, mtoto wa pekee katika familia yangu.
Mtoto wa pekee.
Yeah, mimi ni mtoto wa pekee like this. Mimi ni mtoto wa pekee.
Mimi ni mtoto wa pekee.
Yeah. Yeah, this word ndugu, some people confuse this word again. I explained previously. This word, yes, siblings.
Siblings.
Vizuri sana ndugu. Haya basi tutapata kaka Kori na dada Tasha. Karibu.
Ndio, ndio.
Habari.
Nzuri, nzuri.
I'm in a noisy
Leo yako ilikuwaje?
nzuri. Kuna nani katika familia yako? 1 hour.
Dada Tasha, are you there?
Yeah, I said I asked a first question.
Oh,
Kuna nani katika familia yako?
oh, sawa sawa. Sorry, I couldn't hear you. Ndio. Kuna familia yako katika mimi, mke wangu na watoto wangu, ni mama yangu, baba yangu, ni dada wawili.
Oh, ndio.
Ndio, ndio. Na wewe, kuna nani katika familia yako?
Kuna mama yangu, watoto wangu, dada wangu. Una ndugu wangapi?
Ndugu wangu, kuna dada wawili. Dada kubwa ni dada kidogo.
Oh,
Na wewe kuna ndugu wangapi?
wawili.
Wawili. Ndio, ndio. Kaka au dada?
Kaka.
Kaka. Ndio, mkubwa au kidogo?
Yeah. Hapana.
Hapana.
Hey,
Older brothers or younger?
they're older.
Oh, sawa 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 sawa. Kaka yako anaitwa nani?
Kaka yangu anaitwa Janeti. Na wewe?
Samahani.
Anaitwa Janet.
Oh, sawa sawa sawa.
Na wewe?
Wewe, dada yangu anaitwa Erica au Jasmine. Ndio, ndio, ndio.
Je,
Je, wewe, oh, pole.
wewe unatembelea familia yako?
Ndio, ndio. Ninapenda sana. Napenda kutumia muda kukaa familia na familia. Ndio.
I don't know what that means.
Je, wewe unatembelea,
Unatembelea kaka
so unatembelea, do you like to visit?
One moment. Okay, endelea. Dada Tasha is asking a question. Anauliza swali.
Unatembelea familia yako means what?
That's do you visit your family?
Oh, okay. Okay. Yeah. Okay. So mimi sinatembelea familia yangu.
Ndio, ndio. My response was napenda Kutumia muda kukaa familia yako, which is I enjoy spending time with my family.
Family. Okay.
Yeah. Okay.
Je, wewe
Je, ndio.
Je, wewe una watoto? Una watoto?
Ndio. Nina watoto wawili. Anaitwa Tori Junior au Kai. Ndio. Na wewe? Wewe una
Na watoto moja anaitwa Abela.
Ah, ndio. Nzuri, nzuri.
Unapenda kufanya nini pamoja na familia yako?
Ndio, tena napenda kutumia muda kukaa na familia sana sana. Na wewe unapenda kufanya nini pamoja na familia yako?
Ndio.
Ndio. Asante. Kazi nzuri dada Tasha. Vizuri sana.
Ndio. Yeah. Mzuri kuongea na wewe. I don't know. It's nice speaking to you.
Yeah, nzuri, yeah, nzuri kuzungumza na wewe.
Kuzungumza na wewe, ya. Asante.
Ndio. Mimi pia.
Vizuri sana, vizuri sana.
Kwaheri.
Ndio,
Aje accident.
bahati mbaya, bahati mbaya.
Bahati mbaya. Pole sana.
Sawa sawa, okay. Sawa sawa, basi nitauliza hapa. Nimefurahi kukutana na wewe. This is, you can say instead of vizuri kukutana na wewe, you say, just say nimefurahi kukutana na wewe or nimefurahi kuongea na wewe. It has been nice talking to you. Nimefurahi kuongea na wewe. I'm happy talking to you like that. Nimefurahi kuongea na wewe.
Yeah, na wewe. Okay, asante.
Yeah, ndio. Vizuri sana. Basi, yeah, single child ni mtoto wa pekee, mtoto wa pekee, ndio.
Asante.
Aya, kaka Bartholt na kaka Roger, tafadhali karibuni.
Hujambo Roger.
Sijambo Bertold.
Kuna nani katika familia yako?
Katika familia yangu kuna baba yangu, mama yangu na kaka yangu. Na wewe kuna nani katika familia yako?
Kuna nani familia? Kuna is I have. Yeah.
Kuna there is, there is.
There is. There is. Kuna familia ndogo.
I have a small family.
Okay.
I have a small family.
Sawa. Una ndugu wangapi?
Nina moja ndugu.
Sawa.
Na wewe?
Ndugu yangu moja.
Lakini akama tofauti ya bare.
Kaka yako anaitwa nani?
Kaka yangu anaitwa Horst. Na wewe?
Jina lake ni Steve. Dada yako anaitwa nani?
Si oh, my vocabulary. Ni sifanya
Rafiki yangu akona
dada.
Ilibidi nikutokeze hata akipiga nitatoka nipige nje.
Pole.
Na wewe? Sifanya dada, yes. Na wewe?
Mimi pia. Je, wewe unatembelea familia yako?
Nina tembelea familia nyumbani. Is this right?
Ndio.
When? Ndio.
Sawa.
Nina tembelea familia, yeah, okay. Na wewe?
Nina untembelea wikendi? Wikendi.
Wikendi.
Je, wewe una watoto?
Sifanya watoto. Na wewe?
Hapana. Unapenda kufanya nini pamoja na familia yako?
We will meet at home in our house.
Ah.
We'll meet at home. Tutakutana nyumbani. Tutakutana nyumbani.
Takutana.
Tutakutana. Tutakutana like tutakutana baadaye. Tutakutana nyumbani.
Tana nyumbani.
Wewe?
Oh, mimi pia. Because, kwa the same because they are old. Sorry. Oh, I got that. Okay.
Okay.
Let's say kwaheri.
Kwa heri.
Tuta. Oh, this is the longest word I know. Tuta onana. Yeah, I can't say it, you know, that's the key problem. Tuta onon. It's not onana. Tuta onana baadaye.
Tutaonana baadaye.
Oh.
Vizuri sana, vizuri sana. Hongera sana kaka na kaka Roger, hongera sana. We have few words here. Clarify. If you want to ask, is there a class today? You will say, je, kuna darasa leo? So kuna means there is. And this question, kuna nani katika familia yako? Like who is there in your family? In the question form. Who is there? Who are there in your family? Kuna nani katika familia yako? So if you're answering, you can just say kuna, then you say baba yangu, mama yangu, dada yangu, kaka, watoto, like that. Then if you want to say the third word here is una. Una, the third sentence, una means you have. But in this question form, una ndugu wangapi? How many siblings do you have? If you're answering, you can say nina. Nina means I have. You can say nina ndugu wawili, I have two siblings. Nina ndugu watatu, I have three siblings. Yeah, ndiyo. Alafu anaitwa nani? What is he called? Kaka yako anaitwa nani? It's like what's your name of your brother? How is your brother called? Ndiyo. Sawa sawa. Vizuri. Alafu this one, number 6. Je, wewe unatembelea familia yako? Do you visit your family? Maybe the family are living far. Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa Natasha. You can say like that. Nina tembelea familia yangu. Mwisho, unapenda kufanya nini pamoja na familia yako? What do you like doing together with your family? Yeah, pengine you watch TV together, tunatazama televisheni, tunacheza, tunakula pamoja, like that. Ndiyo Kaka Roger, you have a question? Kaka Roger, una swali?
Yeah.
Ndiyo.
For example, if I say I spend the weekends, how do I say that? Just to for me, the weekend will be Saturday and Sunday, not Friday. I will
Okay. So normally we have the word weekendi, which is not formal Swahili, but Swahili speaker use this word weekendi. Even in the news, they use the word weekendi, weekendi. So you can say tunatumia weekendi pamoja. We spend the weekend together. Tunatumia weekendi pamoja. We can also say mwisho mwa wiki. Tunatumia mwishoni mwa wiki pamoja, or tunakaa pamoja mwishoni mwa wiki. But the first one, tunatumia weekendi pamoja, is the most common for the Swahili speaker.
Asante.
Karibu sana. Haya, asante sana. So for the last conversation, we can continue with it in our next lesson. Mungu akipenda. Ninawatakia wakati mwema. Kwaherini. Ama you have a question? Ikiwa una swali, uliza tafadhali.
Asante.
Asante, kwaheri.
Sina.
Asanteni sana. Hongera kila mtu kwa kufanya mazoezi ya kuongea Kiswahili. Hongera.
Asante, kwa heri.
Yeah.
Asante.
Sawa, Kaka Roger?
Kwaheri.
Ndio. Kaka Roger.
Yeah, if I can, sometimes it stresses me. It's going to be a test on Monday. That's what you told us in the middle of the week.
Okay.
You said, oh, it will be a test.
Okay, on Monday we have this same test like the previous one, but actually this test is just, it's gauging on how you're doing, you know. So on Tuesday we have a test like this, speaking like this on Tuesday. But on Monday, the test like the previous one that we did.
Thank you. Asante, asante.
Okay, asante sana. Karibu sana.
Sawa sawa. Kwaherini, kwaheri.